Oye! ICDC oye! Ushindi oye! Basi nipende kuchukua nafasi hii. Mimi sio mwongeaji sana. Madaktari huwa hatuongei sana. Mimi sio mwanasiasa. Kama ambavyo niliwaahidi kwamba nitakuwa pamoja na nyinyi ICDC, tutakuwa wote katika magumu wote tutapitia, kwenye changamoto wote tutapitia. Changamoto mlizotamka hapa ni chache sana. Changamoto mlizozitaja ni chache sana. Ninajua changamoto ni nyingi, lakini kabla sijaanza na swala la changamoto, ningeweza kueleza kwamba mimi natokea wapi. Mimi ni mkurugenzi wa Rambo Dispensary. Tumefungua hospitali ya kisasa kabisa yenye vifaa vya kutosha na gharama ya chini. Lakini la zaidi na la zaidi, hata kama hauna hela wakati huo, huduma mgonjwa wako ataendelea kuhudumiwa mpaka atapona, utaleta hela yako. Sawa. Asante, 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 asante. Asante. Kwa hiyo na watakao hudumiwa kwenye hospitali ile ni nyie hapa, na nimesikiliza changamoto mnazozipata wana michezo wa ICDC. Hamjasema habari ya ugonjwa, lakini kuna ugonjwa unaweza ukapatikana hata ukiwa uwanjani. Hiyo ni changamoto, hauna sehemu ya kwenda. Unapopata changamoto ukiwa michezoni, uje moja kwa moja pale Rambo. Lakini swala la jezi ni mwenyekiti kuniambia wanahitaji jezi aina gani, rangi gani. Sisi hatutachukua jezi ya Yanga na Simba, tunachukua jezi yenye ubora. Kwa hiyo mwenyekiti, kwenye hilo swala nimelimaliza. Linakuja swala la mipira. ICDC hautaki kutumia mipira iliyochoka. Tunatakiwa kuchukua mipira ya 150,000 hadi 200,000. Kwa hiyo haya yote nitayafanya. Ninaomba tu uongozi ujipange, ninachotoa kiende sehemu husika. Nitakapogundua kwamba hela inapita pembeni, tutakorofishana.